Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Likenge TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali na kuomba subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze hiyo alama ya kengele ili uweze kupata video zangu mpya. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare na wengine ili waweze kupata ujuzi huu. Mimi si mwingine ni kijana wenu yule yule Mr. Likenge. Nimeandaa video hii kwa lengo la kuwafundisha ni jinsi gani unaweza ukajiweka bize. Kwa mfano labda huko na kazi yako maalum ambayo unataka kuifanya na hutaki usumbufu juu ya kazi hiyo. Kwa hiyo leo nimekuja na namna ama jinsi gani unaweza ukazuia usumbufu huo usio na tija wakati unafanya kazi zako. Sasa twende tukaone ni jinsi gani unaweza ukazuia usumbufu huo. Kama nilivyosema hapo kipindi cha nyuma, sasa hivi ni mwendo wa code, tunatumia code si tu, hatuhangaiki sana tu download sijui application Play Store, hapana. Sasa hivi tutatumia code kwenda mbele. Kama itahitajika kwenda Play Store tutaenda, lakini kwa sasa hivi sana tumejikita katika mambo ya codes. Sasa twende tukaone ni jinsi gani ama tutatumia kodi gani ili kujiweka bize na kuepuka usumbufu wakati wa kazi zetu. Maana kuna kazi zingine hazihitaji usumbufu, labda kwa mfano unatengeneza video kama hizi za kuupload YouTube, unatengeneza video kama hii alafu unashangaa simu inapigwa, wewe unaona ni usumbufu. Aidha upo kwenye kikao cha muhimu sana alafu simu zinapigwa pigwa, huo nao ni usumbufu pia. Kwa hiyo nitakufundisha leo ni jinsi gani unaweza ukazuia usumbufu huo bila ya kuzima simu yako. Ukaiacha simu yako iwe on, lakini utakuwa umefanikiwa kuzuia usumbufu usio na tija, na baada ya hapo unaweza ukaondoa hilo. Kama ilivyo ada niliwaambia kabisa hapo mwanzo nitatumia code. Na kodi hiyo naitumia vipi? Nitaenda moja kwa moja kwenye dial pad yangu. Natumai kila mmoja kwenye simu yake na dial pad yake ambayo mara nyingi au maarufu tunaitumia katika kuingizia salio, yani voucher, kutafuta majina ya kumpigia au kutaka kumpigia mtu, kupiga simu labda, huwa mara nyingi tunaitumia. Kwa hiyo hiyo ndio dial pad kwa wale ambao wasiofahamu. Mimi nitaingia katika dial pad yangu moja kwa moja na kwenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukajiweka bize ili kuepuka usumbufu wakati wa kazi zako za muhimu. Haya, nitaingia kwenye dial pad yangu hapa, nipende kuwaonyesha kidogo. Dial pad yangu mimi inapatikana sehemu hii hapa. Kwa hiyo nitaingia, nita click hapa na kusubiri ifunguke. Baada ya kufunguka hapo, kodi ambayo nitakayoitumia ili kujiweka bize wakati wa kazi zangu ni kabla sijaendelea hapa, tafadhali na kuomba uandae karatasi na kalamu yako pembeni ili uweze kunakili kodi hii na baadaye usije ukaja ukaisahau ama ukajichanganya. Sawa, kwa hiyo tuendelee. Kodi hiyo ni utabonyeza nyota, kisha utabonyeza 4, kisha utabonyeza 3, kisha utabonyeza reli. Pia kama una laini mbili katika simu yako utafanya hivyo katika laini zote mbili, lakini kwa kuwa mimi nina laini moja katika simu yangu hii, kwa hiyo nitafanya hivyo katika laini hii hii ambayo nilikuwa nayo katika simu yangu hii. Kwa hiyo nitapiga hapa kwenye sehemu ya kupiga, nitapiga hapa, wataniletea ujumbe huo tena Airtel message na wananiambia kwamba call waiting service was enabled. Ina maana kwamba nishafanikiwa kujiweka busy. Kwa hiyo hapa mtu akinipigia simu ataambiwa kwamba mtu unayempigia anatumika kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Kwa hiyo kupitia namna hii ama njia hii utaweza kujiezua kwenye usumbufu usio na tija wakati wa kazi zako maalum unazozifanya.
Unazozifanya. Sasa ni jinsi gani ya kuweza kujiondoa baada ya kumaliza hizo kazi zako ambazo unazozifanya? Siwezi tu nikafundisha namna ya kujiweka ama kujiunga kwenye hili pasi na kufundisha namna ya kujiondoa. Kwa hiyo twende tukaone namna gani unaweza kujiondoa baada ya kumaliza kazi zako maalum utakazokuwa unazifanya kwa muda huo. Sasa kodi ambayo nitakayotumia ni hii hapa. Tafadhali naomba uwe makini ili usiweze kuchanganyikiwa kwenye namna ya kuweza kujiondoa. Nitabonyeza reli. Mara ya kwanza nilibonyeza nyota, lakini sasa hivi nitaanza na kubonyeza reli, kisha nitabonyeza 4, kisha nitabonyeza 3, kisha nitabonyeza reli. Baada ya hapo nitapiga okay. Nitasubiri majibu yananiambia nini. Baada ya hapo wameniletea Airtel message inaniambia call waiting service has been disabled. Kwa hiyo ananiambia kwamba nimeshaweza kujiondoa katika call waiting, yani kujiweka busy, nishafanikiwa kujiondoa katika hilo. Kwa hiyo hiyo ndio kodi ambayo itakayotumika kujiondoa baada ya kujiweka katika call waiting ama kujiweka busy. Kwa hiyo natumai kila mmoja ameweza kufanikiwa ama kunielewa katika kitu hichi ambacho nilichokuwa ninachokifundisha. Natumai kitakusaidia sana katika kazi zako za muhimu na kukusaidia kuepusha ama kuepuka usumbufu usio na tija. Pia nipende kukukumbusha kama bado hujasubscribe katika chaneli yangu hii, tafadhali nakuomba usubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele hiyo, uturn on notification ili uweze kupata video zangu mpya. Pia kama umeipenda video hii, tafadhali nakuomba like. Pia usisahau kushare kwa watu wengine ili waweze kupata ujuzi kama huu. Usiwe mchoyo kwenye hilo. Kwa hiyo jitahidi kushare video kama hizi na wenzako waweze kupata. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kwaherini.